Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, niwape pongezi timu ya Yanga na mashabiki wa Yanga, lakini pia vile vile niwape pongezi timu ya Madrid baada ya jana kushinda goli moja dhidi ya Liverpool. Bwana, hawa ni wawapa pongezi kwa sababu jana imekuwa ni siku nzuri katika upande wao, lakini pia vile vile siku hii ya leo kuna habari nzito kubwa na kuliko. Hii ni habari ambayo moja kwa moja inatoka kwa upande mzima wa Tanzania na imetoka moja kwa moja kwa baby mama ambaye amekuwa akisumbua watu wengi kweli kweli, na amekuwa akimsumbua msanii mkubwa wa muziki huu wa Bongo Flava ambaye ni Konde Boy Harmonize Bakhresa. Mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, nimekuambia tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrendi kweli kweli katika mwezi huu hapa ni swala la mtu mzima Konde Boy bwana na mpenzi wake ambaye amekuwa akimsumbua kweli kweli ama amekuwa akimdrive crazy kweli kweli ambaye ni Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Bwana, inasemekana kwamba Mama P ama Mama Paula ndiyo moja kati ya wapenzi wa Harmonize ambao wamekuwa wakimsumbua kweli kweli mtu mzima Harmonize katika swala hili la kimapenzi, lakini pia vile vile ni moja kati ya wanadada ambao wamekuwa wakionyesha msimamo wake, lakini pia vile vile ni moja kati ya wanadada ambao wamekuwa wakipendwa kwa asilimia 100 kabisa na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Sasa bwana, kuna kitu ambacho amekifanya mtu mzima Kajala Masanja katika page yake nzima ya Instagram siku hii ya leo, ikienda kuonesha uwazi kabisa kwamba swala lake yeye na mtu mzima Konde Boy ama ugomvi wake yeye na mtu mzima Konde Boy umeweza kuisha kabisa kabisa, lakini pia vile tumeona wazi kabisa kwamba Kajala Masanja ameweza kumsamehe moja kwa moja mtu mzima Konde Boy Harmonize. Hilo ni swala ambalo lipo, lakini pia vile vile kuna vitu ambavyo amevifanya Kajala Masanja katika page yake nzima ya Instagram vingine kuonyesha wazi kabisa kwamba yuko nyumbani kwa Harmonize akiwa na mtoto wa Harmonize, namzungumzia Zuu ama Zuu Konde. Maana kama unaweza kuona picha hiyo hapo ya kushuhuda ambayo nimekuwekea hapo, utagundua wazi kabisa kwamba Kajala Masanja amejiachia katika kochi, lakini pia vile vile yuko na mtoto wa Harmonize ambaye ni Zuu Konde. Mambo ni moto kweli kweli. Bwana, picha hiyo imeleta mjadala mkubwa sana kwa baadhi ya watu, lakini pia vile vile imewafurahisha watu wengi baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy wamerudiana, lakini pia vile vile baadhi ya watu wamekuwa wakiona hilo ni jambo ambalo aliko sawa katika upande mzima wa Harmonize baada ya kuonesha wazi kabisa kwamba yuko nyumbani kwa Harmonize pindi tu mambo ambayo yamekuwa akimsumbua Harmonize na yeye yamekuwa sawa kabisa. Sasa bwana, issue kubwa ni issue hii hapa ambayo imeenda kuruka live ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Kajala Masanja yuko na mtoto wa Harmonize ambaye ni Zuu Konde wakiwa wanajisnap, lakini pia vile wakiwa wanaongea na mashabiki wa Kitanzania katika upande mzima wa Instagram siku hizi za karibuni ama siku ile ya jana. Bwana Zuu Konde alikuwa akiongea na Kajala Masanja, wamekuwa wakiongea kwamba wewe ndo Kajala, yani Zuu Konde amekuwa akimuuliza Kajala kwamba wewe ndo Kajala mzuri kweli kweli, yani anakuwa Zuu Konde anakuwa anamsifia Kajala Masanja kwamba wewe ndo mama yangu mdogo. Yani ni vitu kama hivyo ambavyo Kajala Masanja amekuwa akiulizwa na mtoto wa Harmonize ambaye ni Zuu Konde. Bwana, jambo hilo limeleta furaha kwelikweli katika upande mzima wa mashabiki wa Konde Gang, lakini pia vile limeleta faraja kwelikweli katika upande mzima wa Tanzania baada ya Harmonize kuaminisha umma kwamba anampenda kwelikweli Kajala Masanja. Hivyo basi jambo hilo limeweza kuwa sahihi kabisa ama kuwa limekuwa proved kwa asilimia mia ya mia kabisa kwamba Harmonize na Kajala Masanja wamerudiana. Bwana, ni furaha kubwa na furaha iliyoje kwa mtu ambaye umekuwa ukimpenda kweli kweli na amekuwa mmekoseana, lakini baadaye ya muda mchache Mkaweza kurudiana na mapenzi yakawa moto moto kwelikweli katika miongoni mwenu. Hivyo basi jambo hilo ni jambo kubwa na jambo la faraja na jambo ambalo limeleta matumaini kwa mtu mzima Harmonize, na ameweza kuandika vitu vingi vingi kuhusu Kajala Masanja ama kuhusu Mama P, Mama Paula. Nitakusogezea update hapa nyingine tuone nini ambacho Harmonize amekifanya baada ya Kajala Masanja kumsamehe kabisa na kuweka wazi kabisa kwamba yuko tayari kabisa kuwa naye kama alivyokuwa zamani, mahusiano yake mapenzi yaweze kuendelea. Nitakusogezea update nyuma mbele hapa tuone kuona nini ambacho mtu mzima Konde Boy ameahidi kwa ajili ya Masanja. Bwana, vitu ambavyo ameviahidi mtu mzima Konde Boy bwana kwa ajili ya Masanja ni vikubwa mno. Yaani ni vikubwa mno. Yaani kuna baadhi ya watu katika timu nzima hili ya Konde Gang wanapoteza kazi kwa sababu Harmonize bwana ameahidi kwamba kuna baadhi ya watu wanapoteza kazi ili mradi tu Kajala Masanja aweze kuenjoy na aweze kufurahia maisha ya pale Konde Gang na upande mzima wa Harmonize. Bwana, hii ni sio ya kukosa, nitakusogezea mbele hapo ili mradi uweze kuona ni nani ambaye atakosa kazi na ni kwa nini atakosa kazi kwa ajili ya Kajala Masanja ama Mama P. Lakini jambo kubwa la leo ni kwamba ni issue hii hapa ya Zuchu Konde, mtoto wa Harmonize na Kajala Masanja wamekuwa wakipiga stori mbili tatu, lakini pia vile mtoto wa Harmonize amekuwa akimuuliza maswali Kajala na Kajala akaanza kumjibu vizuri kweli kweli, na tumeona combination yao ya mtoto wa Harmonize na Kajala Masanja iko vizuri kweli kweli. Yani mtoto wa Harmonize Zuu amekuwa akienjoy kweli kweli kuona uwepo wa Kajala katika nyumba yao, lakini pia vile kuwa karibu naye Kajala Masanja, mtoto huyo Zuu Konde amefurahika kweli kweli na amekuwa na furaha kubwa kubwa kuliko. Hivyo basi Zuu Konde na Kajala Masanja wamekuwa wakiluka live, wamekuwa wakipiga story na wamekuwa wakiaminisha umma kwamba sasa mambo yamekuwa sawa kabisa. Na ndio maana Kajala Masanja yuko na Zuu Konde wakiwa wanaenjoy pale Konde Village, mitaa ile ya Salasala, nyumbani kwa Harmonize. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, yani vitu ni vingi vingi mno. Hivyo basi cha msingi ni kuwa na sisi kila siku, ni kuwa na sisi kila wakati, ili mradi usipitwe na kila chochote ambacho kinatokea katika tasnia hii ya burudani katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, yani ni furaha kweli kweli katika timu nzima ya Konde Gang pale Salasala. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, yangu ni macho na masikio, na pia vile vile yako wewe ni macho na masikio, uweze kuona nini ambacho kinatokea na nini ambacho au utakisikia katika burudani hii ya Tanzania. Lakini pia vile vile nikukumbushe tu, dondosha comment yako kwenye comment section na replay kila comment, lakini pia vile vile make sure usubscribe kwa ajili ya update zaidi. Peace. Bye bye.